A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayuha almuslimuna ahbabi rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Warhamu Allahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amma ba'd, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Idh al-mar'i lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba 'uryanan walau kana kasiya. Khairu khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran mimman kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu ambao tuko katika mtiririko wa darasa hizi ambazo tunazozikwenda na tukizisikiliza na kuzitazama, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimi na nyinyi tuwe ni wenye kukidhiwa haja zetu kwa baraka za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa utukufu wa bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie sisi pamoja na wazazi wetu na familia zetu kila lilokuwa la khairi. Ikiwa wako ambao wazazi wetu wameondoka katika dunia, Allah ajalie makaburi yao yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ndugu zangu, leo nakuja na jambo ambalo liko katika jamii yetu ya leo, lakini nitalizungumza kwa muda mchache sana na kuleta njia kuweza kulitatua jambo hilo. Jambo lenyewe ni kwamba pana watu wamepotelewa na ndugu zao, wako mbali kwa muda mrefu, hawafahamu wale ndugu zao wataonana nao kwa namna gani. Hakuna communication ya simu, hata barua kuandikiwa, wala salamu kutoka maeneo mengine. Yaani mtu ndugu yake ama mwanaye amekwenda sehemu kwa muda mrefu, kitu gani afanye ili mradi akutane na ndugu yake ama mwanaye aweze kurejea? Ndio leo nakuja nalo. Lakini pia hata katika maisha ya ndoa pia kuna kipindi waume ukimbia familia zao, telekeza, wanaondoka masafa marefu. Mwingine anakaa 10 years, miaka 10, ama anakaa zaidi na zaidi na zaidi. Afika mahala huko aenda anzisha maisha mengine huko, hakuna mawasiliano tena. Sio tu waume, hata wanawake za kuta korofishana na waume zao, na yeye anatoka anakwenda kwao, wabembeleza kutaka kurudi, inashindikana. Hili ni tatizo ambalo liko katika jamii, kila mtu limemkuta hili. Lisiyemkuta ni asilimia chache. Ukisema katika asilimia 100, asilimia 70 ya watu hukimbiwa katika ndoa. Mwanamke anakwenda anakaa kwao muda mrefu, wabembeleza rudi hataki, ama baba kuiacha familia kuondoka, ama watoto pia wanaondoka katika hali ambazo hazieleweki, wamtafuta ndugu yako umpate. Sasa kitu gani unatakiwa ufanye ili mradi ukutane naye ama arejee tena kwako, mkae muishi kama zamani na upendo uliokuwa mkubwa? Kitu chenyewe ni kumfata Bwana Mtume na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ni Qur'an. Qur'an haikuacha kila kitu. Kadri vile utakavyoitumia basi ndivyo ambavyo itakavyokuletea majibu. Iko aya katika Qur'an ambayo inasomwa baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Aya yasema Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Aya ni hii ambayo ina uwezo wa kurejesha ndugu yako aliyekuwa mbali, ama kueleza wa kurejesha kitu chochote ambacho kiko mbali na wewe. Aya hii ukiitumia sawasawa katika mwelekezo ambao nitakupa, Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala atakuwa ni mwenye kurejesha ndugu yako.
Tenga muda wako, jaribu kufunga, maanake kufunga ni kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishindikana sawa, tenga muda wako na upate mahala palipokuwa pazuri, nguo zilizokuwa nzuri, kila kitu utakachokifanya ukifanye kwa uzuri zaidi. Alafena iwe ni usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa, bi maana kwamba Alhamis kuamkia Ijumaa, soma hii aya mara 1500. Lakini before hujaanza kusoma, hebu jaribu kwanza kuswali raka mbili, raka ambazo utakazoswali ni za sunnatul haja ila Allah. Utamueleza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha katika sijda kwamba ya Rabbi, nimekukosea hii na hii na hii na hii, ya Rabbi nakuomba unisamee makosa yangu. Swali swala kwa ajili ya kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishamaliza kusali swala hiyo, hebu jaribu kuleta istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Utaisema hiyo mara 100. Ama istighfar ya aina yote sema. Baada ya hapo leta salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ziko nyingi, lakini ukisema Allahumma salli wa sallim ala wa barik, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa tu'ina biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighna biha aqsa hayat min jamil khairat fil hayati ba'da al mamat innaka ala kulli shay'in qadir. Hii unaweza ukaitumia, ama unaweza ukaitumia swala ya mtume yoyote ukaileta nayo pia mara 100. Kisha baada ya hapo ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuanza na nia, ukatia nia ukasema, Rabb, mimi mke wangu yuko mbali nataka arejee, ya Rabbi mimi mume wangu nataka, ya Rabbi mimi ndugu yangu, na ya Rabbi mimi hivi mimi hivi. Baada ya hapo unasema, unaanza kwa kusoma Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Utasoma hii aya mara 1500, lakini kila kwenye mara 100 utatia tena nia ya kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, kikazi hichi nimekaa kwa ajili ya hii na hii na hii. Utakwenda hivyo. Utakapomaliza funga hii swala kwa muhuri, kwa kupiga muhuri dua yako kwa kumumalizia bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, kama utakuwa umeisoma katika mtiririko uliokuwa ni mzuri sawa sawa, alhabibi, ndugu yangu, mpenzi wangu, mtazamaji ambaye unatazama, wallahi wa billahi wa tallahi, haieshi masiku Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukujibia dua yako, na utakutana na ule mpenzi wako, utakutana na yule ambaye ulimkusudia. Ichukue hii inshallah kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala iweze kukidhia haja yako. Allah atujalie mimi na wewe kila lilokuwa la khairi kwa baraka zake na utukufu wake. Mwenyezi Mungu atujalie ilmu, Mwenyezi Mungu atujalie kila lilokuwa zuri, atuweke mbali na hasidi, atuweke mbali na shari za watu kwa baraka zake na utukufu wake. Wama alaina ila albalagh almubin wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.